Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
George Ambangile, miezi 5 mpaka 6 nyuma ukikitaja kikosi cha Yanga unaweza ukarushiwa mawe yasipoonekana Mukoko Tonombe ticha akiwa uwanjani.
Teacher
Lakini baada ya ujio wa Ustadh Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala ni kama imesahaulika hivi, ukiachilia mbali kiwango chake. Nataka tuzungumze kiwango. Alitudanganya na kiwango chake ambacho pengine hakifikii kile ambacho yuko nacho Aucho pamoja na Bangala, ama kimepungua toka alipoingia katika ligi kuu ya Tanzania. Kuna mawili hapa. Level ni tofauti ama anaweza kuwa katika level moja isipokuwa kiwango kimepungua.
Nafikiri inawezekana hakuna hata jibu moja hapo. Jibu sahihi linaweza likawa Bangala na Aucho ni viungo tofauti kwa sifa, kwa profile tofauti na Mukoko. Mukoko kwangu mimi sio a number 6, nishawahi kumkataa siku nyingi tu. Mukoko sio ile unasema bwana huyu ndio a holding midfielder wangu, kwa sababu kama unakuwa holding midfielder maana yake wewe unaweza kufanya kile anachokifanya Bangala, kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Mukoko sio comfortable sana na mpira mguuni, na pia sio playmaker ambaye katika wale tu wale wawili wanaokaa pale kama anavyofanya Aucho katika passing game ya Aucho iko next level kuliko Mukoko. Kwa hiyo issue ni kwamba sifa zake haziendani na wale wawili. Yeye ana quality nyingine ambayo Bangala na Aucho hawana.
Kwa hiyo sio uwezo wala sio quality.
Yes.
Ni utofauti wa sifa.
Ila ni sifa.
Tofauti wa sifa. Au yule Mukoko ana sifa ambazo Aucho na Bangala wataziota tu.
Yeah, 100%.
Hawana.
Kwa sifa alizokuwa nazo ambazo zimebaki sasa kwa Mukoko ambazo huwezi ukazichukua, hafai katika kikosi cha Yanga kwa sasa katika eneo lile.
Yeah. No, anafaa, lakini kwa kitu anachokihitaji Nabi na jinsi Yanga wanavyocheza sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kuondoa, kwa sababu moja, Aucho na Bangala tayari wameshatengeza partnership. Kwa watu wawili wakishatengeza partnership, muda mwingine kuwatoa hivi inatakiwa mmoja yani awe ameteremka kweli kweli kiwango ndio utamtoa, lakini kama wanaendelea kuperform vizuri inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwatoa yani, bana sasa we ingia huyu. Nafikiri kati ya na hapo labda tueleze tu hiyo sifa, kati ya sifa ambayo kuu anayo Mukoko na sio tu kwenye kikosi cha Yanga, nafikiri kwa hapa Tanzania wapo wachezaji wachache sana. Mukoko ana engine ya hali ya juu mno. Yaani ukimwambia kwa dakika 90 na kuhitaji ufanye kazi ya kwenda juu na kushuka, up and down, ataifanya hiyo kwa ufanisi zaidi na kwa ustadi wa hali ya juu kuliko Bangala na Aucho. Aucho ukimwangalia ni yani sure thing hapa na hapa, ta ta ta. Mara chache sana tumemshuhudia akiwa hapa anasogea mpaka kwenye box ya timu pinzani, mwangalia akiwa anarudi ana jogging, hawezi akasprint. Mukoko anaweza akaenda penalty box ya timu pinzani afa akasprint tena kurudi huku kuzuia. Kwa kwangu mimi ndio maana naamini Mukoko ni pure box to box midfielder. Ukisema playmaker matumizi yatakuwa mabaya. Ukisema as a 6 matumizi yatakuwa mabaya. Nafikiri ni aina ya mchezaji ambaye fungua ule mnyororo, mwambie okay, tukiwa na mpira ondoka kwenye build up, sikuhitaji kwenye build up, sogea juu. Tukishafika juu unaweza ukasogea labda ukamsaidia Fei pamoja na Mayele kwenye penalty box funga. Tukiukosa mpira unaweza ukapress kuanzia juu, uhusike kwenye pressing yetu, labda kama ni ya watu wanne au watu watano, anza kupress juu. Ile press yetu ikishindikana, watu wakiibiti, shuka chini, njoo usaidie kulinda, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye pia ana enjoy kudefend, yani kufika kwenye physical battle.
Ni aina ya mchezaji ambaye pia ana enjoy ama anafurahia kulinda. George Job, mlango mmoja unapofunga mwingine unafunguka. Katika eneo la ulinzi hususan mabeki wa kati kuna Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Chemistry ya hali ya juu, wamekuwa katika kiwango bora na ni wachezaji ambao wakiwa wazima mechi ya maana utawaona uwanjani. Sasa ni eneo pengine ambalo Mukoko anakwenda hivi sasa, anaweza kuingia moja kwa moja Ama hata ikitokea pengine moja kati ya hao wawili hawapo, anaweza akakaa na mwalimu akawa comfortable.
No, haiwezekani kwa sababu sio tu kwa hao wawili wanaoanza. Maanake hao wawili ni kocha ambao ana prefer wao waanze, lakini kuna muda ambao huwa anamtumia Yannick kama center back pia. Na tusisahau kwamba Yannick hiyo ndo natural position yake kama center back.
Yeah.
Kule kwenye midfield anaweza akacheza kutokana na versatility ambayo yuko nayo. Lakini ukiachana na hiyo ongezeko la Ibrahim Bacca, Baka anacheza vizuri kwenye center back na ni natural center back kuliko Mukoko. Hata ukiangalia kwenye mchezo wa jana jinsi ambavyo Ibrahim Bacca alikuwa anacheza, unamuona namna anavyomdominate mpinzani kwenye kukaba na sijui mtu anaweza akasema kwamba labda alikuwa anacheza against Mbuni na nini, lakini alikuwa anaonyesha tunasema ile ana command katika eneo lake. Yaani yeye ndo anamtawala mpinzani, mshambuliaji, maana yangu ni kwamba hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, alafu then bado hao tayari nimekutajia center back wanne ambao bado Mukoko hawezi akacheza vizuri kuliko wao katika eneo lile. So for me kwenye eneo lile ambalo la center back ni ngumu kwake kuingia. Of course as a midfield inawezekana akacheza katika game approach ya tofauti, na kama alivyozungumza Ambangile, kinachomtoa Mukoko sio kiwango isipokuwa ni falsafa ambayo kocha anaitumia kwa sasa hivi.
Bank. Then Mukoko pamoja na Aucho nyuma yao Bangala na mbele yao inakuwa labda kama ni Fei au Saido. Kwa hiyo ni shape fulani ya Diamond. Maana yake inakuwa inampa uhuru Mukoko kwamba anaweza akamsaidia fullback ama akasogea juu kushambulia ama akashuka chini kuzuia. Sawa na Aucho, anaweza akamsaidia fullback kusogea juu, alafu Bangala ndo anakuwa na sweep nyuma yao na mbele yao kunakuwa na namba 10.
Yote kwa yote ni aina ya mchezaji ambaye lolote likitokea uwanjani akiwa bench unakuwa na uhakika akiingia uwanjani.
Yeah, nafikiri ni better kuwa na wachezaji zaidi ya mmoja katika kila nafasi, kwa sababu kama unaweza ukaona labda Yanga kwenye mechi wanacheza kwa nguvu sana, nafikiri ukienda uwanja wa mazoezi inaweza ikawa zaidi ya mechi, kwa sababu kila mchezaji saizi atakuwa kama anamwambia Nabi, boss, nahitaji jezi ya Aucho. Nabi anaweza kumwambia unahitaji ile jezi, nenda show me uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo inawezekana saizi unaweza ukaenda uwanja wa mazoezi wa Yanga ukakuta tacos zile zina fly kweli kweli, kila mtu anaitaka jezi. Ni sasa hivi na Baka atakuwa anamwambia Diki na Bakari, bro, nimekuja hapa na mimi nahitaji hiyo jezi. Kwa hiyo kila mtu ale anamsukuma mwenzake.
Hivi swala la kizushi, Mukoko anacheza Azam FC.
Yeah, I think for me.
Anacheza.
Yeah.
Mbona kaa unafanya utabiri?
Wanakwama wapi?
Atakuwa wakala.
Wanakwama wapi? Inabidi tuzungumze hili swala. Kuna hela hapa.
Popa tena kusikiliza. Unajua hata Kudele ya jana ilienda mjini.
Na miezi kumbuka kwamba ni miezi 6 tu imesalia ili mkataba wake uweze kutamatika ndani ya Young Africans.
Ndio. Miezi 6.
Na sidhani kama ataongezewa mkataba.
Lakini Balama jana sema Balama
Kwa mujibu wa Bumbuli.
Kwa mujibu
wa Bumbuli. Oh, kumsikia juzi kwamba ilikuwa aende TP Mazembe lakini mchezaji mwenyewe hakuridhia na mkataba wake umesalia miezi 6 tu.
Namuona Namuona kabisa kwenye mabango yale ya umeme na basi.
Amuoni kama akivaa jezi nyekundu fulani hivi.
Hapana. Namuona Chamazi huko.
Sasa.